Wewe ushanikana mimi ni demu wako, uko na bibi, mimi ni demu wako, mimi sitaki.
Babe, tulia. Tulia babe. Babe, tulia. Tulia tuongee. Please tu tuongee. Tulia babe.
Si umenikana? Si umenikana?
Tulia babe. Tulia tuongee.
Oh, ha. Ile kwa nakuja kwa hii nyumba na kufulia na mikono hadi umefanya hata sijaweka makucha juu yako.
Tulia babe, eh? Wakati ulikuja huku si nyumba ilikuwa imepangwa?
Hey, na kufulia maduve na kuoshea nini, nimekataa kuweka makucha juu ili nikuwe wife material.
Ulikuja nyumba ikiwa hivi?
Kumbe mtu ako huko ni pesa za wenyewe ndiye anakula.
Pesa na tulikula si wote.
Uliniambia kazi zilikuwa za wenyewe. Si ulikuwa unaniambia si ulikuwa unaniambia unafanya kazi online?
So umekataa kukula hiyo pesa?
Clinton.
Yaani okay. Acha nimalize kutoa hizi vitu ndio mtu akuje aniambie hizo zake.
Kwani kulienda aje bro? Daktari? Daktari ameingia kwako na viatu. Hujaona?
Haina shida.
Najua imebidi niingie juu wewe ulisikia hiyo nini?
Eh? Hmm?
Ama kusikia vile walikuwa wanaitana.
Chita. Chita mwenyewe.
Tulia, si unaona babe tuko na wageni.
Chita mwenyewe unasema huwezi ridhika na moja.
Tulia. Tuko na wageni, si tulie.
Nitulie aje? Nitulie aje? Babe, nitulie aje? Wo, unajua vile nimeumia huko ndani.
Si issue tumesolve.
Nitulie aje? Ushainiambia kama uko na bibi?
Tulia, tutasolve hiyo issue.
Ushainiambia? Oh my God. Instead wanaume wenzako kwa wanafanya kazi huko nje, wewe na uka hapa unategemea wanawake, si ndio?
Si tulie, tulia, tulia, tulia babe. Tulia babe, tulia babe.
Si ndio? Hey, hebu toka.
Tutasolve hiyo issue. Tulia.
Kwanza tunaachana. Siwezekana mtu.
Calm down, calm down.
Hapana.
Sikiza.
Si umenikana huko?
Si usikie kwanza.
Si ulinikana huko? Au umesahau? Mimi nikabaki every time ukinipigia simu, hey baby, kuja. Nakuja wakati wowote.
Si hata wewe unaelewa venye kulikuwa.
Nakuja time yoyote. Baby, ushaniambia tuko na bibi hadi na mtoto. Oh my God. Naomba Mungu hata nisiwe na boli yako.
Tulia.
Ah, nitulie nini?
Babe, si unajua nakupenda. Si unajua nakupenda.
Nitulie nini? Mimi si bibi yako.
Eh?
Kazi ni kunini tu huko nje huwezi ridhika.
Nakupenda babe.
Si ndio?
Naridhika na wewe.
Mimi nikapa nakupea hadi unaridhika, lakini kazi yako ni kufanya nini?
Si unaelewa huyu hata hakukuwa. Si unaelewa?
Kazi yako ni kufanya nini?
Hmm?
Ha, ati unaelewa? Unaelewa? Wewe na Bura hata hakuna tofauti. Hata sijui niliona nini kwako.
Acha kelele, si utulie tuongee.
Ni nini aje? Aje sasa aje?
Tulia, calm down babe, tuongee. Si utulie tuongee.
Lakini bibi unajua vile umeniwastia 2 years.
Tulia tuongee.
2 years aje sasa?
Ah.
Ah. Hata siamini eti ni wewe.
Si utulie tuongee.
Every time, babe, haki baby please, niko peke yangu.
Hizo ni nini sasa?
Baby baridi na ni nini mbaya?
Hizo ni nini? Hizo ni nini?
Ah.
Tulia. Come on. Sikiza babe, eh?
Si umenikana, si umenikana ati mimi si bibi yako.
Sikiza. Si usikize nijieleze.
Si umenikana ati mimi si bibi yako, si umenikana? Why begging me again? Ulinikana.
So utanisikiza.
Wewe fanya ulipe pesa za wenyewe.
Pesa na tulikula si wote.
Uliniambia kazi zilikuwa za wenyewe. Si ulikuwa unaniambia si ulikuwa unaniambia unafanya kazi online?
So umekataa kukula hiyo pesa?
Si ulikuwa unaniambia au umesahau?
Clinton,
Basi daktari.
najua singependelea mimi niongee. Juu naona hii ni mazungumzo yenu wewe na bibi yako ama ni demu wako.
Demu wangu.
Na ule mwenye ametoka nje ya Kenya.
Ni bibi yangu.
So huyu ndio demu wako ama ndio bibi yako? Ni mgani?
Huyu ndio demu yangu.
Huyu ama ule?
Yule mwingine tumezaa naye mtoto.
Kati yao wawili unapenda nani sasa?
Jibu swali umeulizwa, mimi ni nani kwako?
Si utulie. Sina.
Nitulie nini? Si kuna nikana hapa? Kipetero unapenda kukaa na watu kama kipetero kiso. Hata sijui nilikuona nini kwako. Niliona nini kwako? Yule ni bibi yako, ni demu wako. Mimi vile kwa nakuja kwa hii nyumba na kufulia na mikono hadi umefanya hata sijaweka makucha juu yako.
Tulia babe, eh? Wakati ulikuja huku si nyumba ilikuwa imepangwa?
Hey, na kufulia maduve na kuoshea nini, nimekataa kuweka makucha juu ili nikuwe wife material.
Ulikuja nyumba ikiwa hivi?
Kumbe mtu ako huko ni pesa za wenyewe ndiye anakula.
Clinton, najua I think mimi mmenisimamisha hapa kuniambia jinsi mnauliza hiyo pesa.
Sema je daktari?
Sasa mmefika hapa ni kuanza kuulizana maneno.
Ni yeye, sio mimi.
Daktari, unajua hapa ni kutoelewana iko hapa. Eh?
Ushainiambia tu uko na bibi? Ama ni ule mtoto mwenye nishaona kwa simu yako alafu kaniambia ati mtoto wa brother yako? Ni huyo? Like seriously? Hadi damu yako? Guy. Mungu wangu. Hadi damu yako unakana?
Tulia.
Hey!
Unajua,
Damu yako.
sikiza babe nikwambie, eh?
Ati oh, you know, huyu ni mtoto wa brother yangu, ni vile kwa nampenda.
Si hata uni respect, si hata uni respect, eh?
Respect imeisha. Nishai kuongelesha hivi? Imeisha.
Tulia tuongee.
Hakuna cha kutulia.
Tulia tuongee babe.
Ah.
Tulia. Babe tulia.
Wewe ushanikana mimi ni demu wako, uko na bibi, mimi ni demu wako, mimi sitaki.
Tulia babe. Babe tulia. Tulia tuongee. Please tu tuongee. Tulia babe.
Si umenikana? Si umenikana?
Tulia babe. Tulia tuongee.
Oh, ha. Umenikana hapa. Ukasema mimi ni demu wako. Uko na bibi, mimi ni demu wako. Ama juu bado sijakuzalia? Na what if niko na mimba?
Hizo zimetoka wapi?
Hai.
Nani amesema hivyo?
What if niko nayo? Wewe si umenikana ukasema ule ni bibi yako juu umezaa naye. Asi umesikia mimi sina mayai ya kukuzalia.
Si hata unaelewa situation imekuwa. Si unaelewa situation imekuwa. Please tu.
What if niko na ball?
Hizi ni zidi tena.
Hey. Hey. Tashanga. What if niko na ball? Sasa itabidi uchoose.
Maneno ni ngumu.
Wewe ndio umefanya ikawa magumu.
Si at least hata unielewe.
Beba msalaba wako.
Si at least unielewe.
Kukuelewa vipi? Iko ulinificha mtoto, ukanificha bibi. Mimi nashtukia watu wanaingia. Ama hunaongea na yeye na ulikuwa umenificha? Hata labda si mimi peke yangu. Huku kila saa nipigie, oh baby ni wewe tu peke yako.
Tuelewane.
Oh baby, oh sijui nitakupeleka nyumbani. Oh baby sijui nini nini nini. Shindwa na watu wa kwenu.
Tena imefikia hapo.
Nakuchukia wewe mwanaume sasa hivi, nakuchukia.
Tulia, tulia babe.
He, niache.
Tulia. Sisikize babe. Tuelewane.
Niache.
Yeah. Yeah.
Umenikana hapo. Mbona huyo mwanamke sasa hivi hayuko, unaniongelesha vizuri kabisa.
Lakini najua venye tunaweza fanya. Najua venye tunaweza fanya.
Ha. Fanyaje?
Tukurudisha pesa yake.
Wewe rudisha pesa.
Hivyo umetoka kwa hii story. Ushaniruka.
Nimekuruka kwa maana hivi umeniruka. Sasa hivi umeniruka, ukasema mimi ni demu wako na huku ukinipigia simu, oh ni wewe tu peke yako, oh baby nini nini nini.
Lakini si pia umekula hiyo pesa.
Wacha nikwambie babe, eh? Mimi sina shida. Kama ungeniambia uko na mtoi, hata basi huyu mtoi tungemchukua tukae naye, mimi singekuwa na shida yoyote. Mimi sina shida yoyote, ningechukua mtoi basi tukae naye. Kama ungeniambia ukweli. Lakini mimi nashtukia dada wenyewe anakuja analia hapa ya huruma surely.
Mimi niliona hatutaelewana, hata ningekwambia hatungeelewana.
Ushaniambia kitu ukoona hatuelewani?
Sasa ningeanza aje, ningeanza aje shwari.
Ushaniambia? Wewe si mwanamke ndio maana uelewi.
Nikikwambia
Huyu mtu mimi ningempenda kama wa kwangu. Lakini sasa ona vile unaongea. Unanificha mtoto. Alafu useme niendelee na wewe.
wewe tuelewane venye tunarudisha hiyo pesa.
Sasa hizi hata nikipatikana na ujauzito wako nitatoa.
Usifanye hivyo babe. Si unaelewa?
Niache, nitatoa.
Eh? Babe. After all the promises hadi saa hii sasa. Eh?
Wewe ndio umeharibu hizo promises zote.
Surely.
Wewe ndio umeziharibu. Mbona unifiche mtoto?
Sasa hiyo unitaki tena? Eh? We. Umesemaje unitaki tena?
Bibi ndio amerudi. Uamuzi wako ni upi?
Sasa after tumerudisha pesa yake.
And then utamwacha hivyo?
Tabaki kuwa na wewe, tabaki kuwa na wewe.
Hey. Wewe ndio mbona jana hukusema eti mimi ndio bibi?
Hata nilishindwa kitu ya kuongea.
Yeye yako huku mimi kazi yangu nakufulia. Yaani hadi makucha sijaeka.
Hadi mimi nilishtuka.
Hey, ndio nikuwe wife material.
Si tuelewane?
Hey.
Babe.
Kumbe nadili na vitenge.
Babe please. Niheshimu hata. Niheshimu.
Tashanga. Heshima yangu ilishaisha.
Sasa unitaki.
Heshima yangu imeisha kwako. Trust yangu yote imeisha kwako.
Sasa like tumeachana. Bebe.
Mamako anajua hii maneno yote? Babe, mamako anajua ama hajui? Haki nyinyi watu.
Ndio nimekwambia calm down tuongee.
Surely. Wait. Mamako anajua? Mamako anajua story yote? Eh? Why? Utanionyesha mambo.
Babe, tuongee.
Ongea. Kama ni kuongea unaongea hapa.
Tumekubaliana tukirudisha pesa yake tutakuwa pamoja.
Wewe na nani? Ndio zile shamba turudishe, mrudishe pesa.
Kwani si tulikula don na wewe? Sasa umenigeuka eh? Hadi wewe unanigeuka? Babe.
Si ulikataa kuniambia ukweli?
Si ukweli ndio nakwambia.
Ulikataa kuniambia ukweli.
Si ndio nakwambia ukweli.
Ah. After kimeumana.
Eh?
Hmm? After kimeumana. Ndio sasa hapo ndio wakati unaweza ongea ukweli, si ndio? Mbona kukiwa kuzuri huku unaongea ukweli?
Babe, msamehe tu, msamehe tu please.
Ile day one yenye ulinimet ndio ungeniambia mimi kuko hivi na hata niko na mtoi.
Msamehe.
Mimi hata singe.
Msamehe.
Kwanza kitu inaniuma zaidi mtoto.
Unajua hata mimi niliona hizo miaka ndio zangu.
Huyo mtoto ni innocent sana. We, ikiwa unaweza ruka hivyo damu yako, mimi ni nani kwako?
Hiyo miaka. Babe. Babe hata waelewa.
Ndio maana marafiki zako walikuwa wananiambia lakini sikuwa naona.
Elewa babe.
Hakuna hapo cha kuelewa. Acha nitafikiria kwanza.
Eh?
Mwanaume mzima damu yako. Mimi ni nani kwako? Eh.
So umesema hiyo pesa tutapataje?
Nimesema nitafikiria. Na usiweke kwa akili, nitafikiria.
So sasa hatuongee. Eh? Babe.
Nitafikiria.
Babe wangu.
Huwezi nikasirisha hizo zote.
Please tu. Usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo babe. Hautaki kuongea na mimi? Babe. Come on babe. Babe. Eh?
Unajua tunawapea muda wenu mmalize kuongea. Doctor aongeleshe, sisi tuende kazi zetu tujue tumemaliza. Si ndio director? Ni vizuri kuwapa humble time wa discuss wao wenyewe kama familia. Wakishasikizana, watuambie wanatakaje, sisi tuondoke.
Babe, tusikizane.
Si ni kweli? Simple.
Babe. Sikiza, tutapata hiyo pesa aje?
Wewe nimekuambia nitafikiria.
Daktari, kwangu tu venye nilikwambia. Hiyo ndio namna peke yake niko nayo.
Na unajua kuna swali moja nilikuuliza bado hujanijibu. Huyu na ule msichana mwenye ametoka nje ya Kenya, nani ndio bibi yako? Tena ni mambo ya kufikiria ama ni mambo unajua?
Ile ndio bibi yangu.
Hmm?
Ndio bibi yangu.
Nani?
Mwenye ametoka Dubai.
Na huyu sasa hivi mko na yeye hapa?
Huu wakati amekuwa kama bibi yangu.
Huu wakati, yani wakati gani hiyo?
Wakati. Na unataka nilipe pesa.
Kwa miaka 2.
Kila mtu na mzigo wake.
Already sinaona mko na yeye sasa hivi vile tunaongea na wewe.
Yeah.
Unajua sasa hivi vile tunaongea na wewe, mtu mko na yeye ni huyu.
Yule mwingine bado mimi simuoni hapa. So ni kama wewe ndio bibi yako.
Sasa unajua daktari, tukishaelewana mambo yote itakuwa sawa. Kila kitu ni kuelewana.
So wewe mwenyewe umesema utajitahidi kama ni hiyo shamba uuze, vitu uuze, umake sure umemfikishia milioni zake 2.
Eh.
Mi nangojea.
Sasa.
Nitatoka hapa niende nizungumze na yeye, nisikie vile anasema.
Eh.
Na hizo pesa nitaenda utazitoa, nitakudirect vile utampelekea yeye mwenyewe.
Okay.
Kama utatupata tuko na yeye, utaleta umpatie.
Mm.
Kama utampata ako peke yake, utampatia bado.
Eh.
So Mr. Brighton, mi sitakuwa na mengi.
Okay. So ladies and gentlemen, vile ambavyo Dr. Mkali ama Daktari Mkali amesema kwamba hapa mambo ameyamaliza. Kitu ambacho kimebaki ni kwamba huyu jamaa ana bibie hapa, sijui ni bibie ama ni girlfriend, wapangane warudishe hela. Pewa imewatosha, si ni kweli?
Na kitu moja nilikuwa naongezea Mr. Brighton. Wasione sahii wamesaidika, waeke kiburi huko ama waeke madharau.
So mnasikiza?
Eh, nasikiza.
Mnasikiza?
Kitu iko wafanye juu na chini, wapatie msichana mwingine pesa yake, na msipolicheza hizo pesa, kuna adhabu kali sana inakuja.
Na msipo hope mmesikiza. So guys, keep on subscribing at Brighton Thee PL tufike 200,000 subscribers. Alafu mtakuwa ni fresh tena zaidi. Kuna wale watu ambao labda wako na issues, wako na kashida kadogo kadogo, daktari yupo hapa, labda anaweza waambia vile ambavyo wanaweza reach out, kisha baadaye mambo yanakuwa ni fresh tu, sio? Mambo shike ile. Tukimalizia malizia tu, sisi tunawaacha hapa tuende kwetu. Poleni sana for kuingia kwenu kama tuko tumeyapanga, lakini unajua mnafaa muwe waaminifu kwenye ndoa, si ni kweli? Na hata zaidi ya hapo, kama una cheat, wacha kula pesa za mwanamke bana, si vizuri. Daktari, malizia tukitoka.
Okay, tutaenda lakini
Hao walikuwa wamekula vizuri sana hapa bana. Watu walikuwa wamekula vizuri sana hapa. Daktari, njoo ongelelea hapo wasije wakatupiga kutoka kwa hapo.
hawezi kutupiga.
So ambia wale watu ambao labda njoo ambia hapa kwenye light. Kuna watu wako na issues, labda unaweza taka kuwasaidia Dr. Mkali.
Mimi mkiniangalia hivi, si yule mtu mwenye nimekuja hapa watu wakozane ama itoke mahali watu wakiwa wamechukiana. Kama unataka usaidizi wangu, kuna mahali umelemewa ama kuna mtu mwenye amekula pesa yako, kuna mtu amekufanyia kitu, tafuta namba ya Brighton hapa. Brighton ukimpata atakusaidia namba ya daktari na mimi nitakusaidia.
Alright. Until next time, the next video. Bye bye.